Shule ili kuhudhuria mikutano ya kisiasa. Wazazi hao wamewataka walimu na wadau wengine kushirikiana kuhakikisha wanafunzi wanahudhuria masomo badala ya mikutano ya kampeni. Mwenyekiti wa muungano huo Ismail Ali Galma anasema hali hiyo itachangia kudorora kwa masomo Isiolo.
Tulipata malalamishi kwa Ministry of Education ya kwamba hii wakati ya campaign imeaffect sana mashule. Watoto wa shule wote ikifika wakati ya campaign, ikifika wakati ya rally, watoto hawaendi kwa maclasses. Watoto wanaenda kwa rally, wanajaza rally. Mwanasiasa akiangalia rally anakuta rally imejaa, anafurahia. Sasa wakati ile jioni sasa ni kukimbiziana na mwanasiasa apate shilingi 1,500.
Shule ya Isiolo ikifika saa 8 ni kama imefungwa, hakuna shule inaendelea. Walimu wote wako kwa kampeni, magari yao ndio inatumika kwa kampeni, magari yao ndio imewekwa mapicha, maposta za wanasiasa. Hiyo kwa mfanyikazi wa serikali haikubaliki.
Kama mtoto wangu alitoka asubuhi akaenda shuleni, ninafaa kuelezwa ya kwamba mtoto hakufika shuleni, hili nichukue hatua. Lakini nao kama mwalimu hataniambia alifika shuleni na mtoto ameshaenda na jioni amerudi, mimi kama mzazi nitajuaje? Hata kama lawama inakuja kwa wazazi, but at the end of the day wale tunalaumu zaidi ni walimu wale wako shuleni. Na still mtoto huyu unaona mtoto ni under 18 na unaenda at an extent ya kumpatia that 500 shillings.